Mitaa yote, lakini hakuna aliyemsikia. Kuna wachache walikubali kuungana naye kwa muda. Walipoungana naye kwa muda, wakaanza kuifanya kazi, lakini baadaye wakachoka, wakamwambia Nuhu, unafanya kitu ambacho hakiwezekani. Mtu mmoja akaniambia, hivi wewe una akili? Unaamini kabisa Mungu anaweza akawachoma watu na moto? Nikamwambia unaikubali Biblia? Akaniambia ndio. Unaamini Mungu anaweza akaangamiza watu wote kwa maji? Haleluya! Maandiko anasema kipindi cha leo ni kipindi ambacho Mungu ameachilia mlango wa rehema. Yaani leo Mungu yupo kwenye chumba cha rehema akiwapokea watu wote ambao wako tayari kutubu, lakini kuna siku zinakuja ambazo atahama, atatoka kwenye chumba cha rehema, ataingia kwenye chumba cha hukumu. Wakati huo ataangalia sura ya mtu, atakayemwangalia ni mtu mmoja aliyekubali kujikana na kuishi maisha matakatifu akiwa duniani. Yule ndiye Mungu atamwangalia kwa uso wa tabasamu, lakini wengine wote wataingia mahali panapowastahili. Sikiliza, maandiko yanasema ya kwamba jehanamu ya moto iliandaliwa si kwa ajili ya mwanadamu, bali kwa ajili ya shetani pamoja na malaika zake. Kuna malaika waliomwasi Mungu wakakubali kuambatana na shetani, wakati shetani anatupwa katika uso wa dunia. Hasira ya Mungu kwa habari ya shetani, kisasi cha Mungu kwa habari ya shetani ni ule moto ulioandaliwa na Mungu mwenyewe. Akasema, huyo ambaye alikubali kunikwaza, huyo ambaye alikubali kuamsha uasi kule mbinguni, ipo sana kwenda kujilipiza kisasi, na wakati akijilipiza kisasi atatupa yeye pamoja na malaika zake katika ziwa la moto. Sasa wale wanadamu wote ambao limekataa kuitii sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ni injili tunaizungumza leo. Sauti ya Mungu ni Yesu Kristo. Haleluya!